Mpendwa katika Kristo, je, unajua kwamba Mungu anatafuta waabuduo halisi ambao watamwabudu katika roho na kweli? Na ili tufike kumwabudu Mungu katika roho na kweli, unajua kwamba inatupasa tutengeneze mahusiano ya kudumu na Mungu. Wakristo wengi hatuna mahusiano ya kudumu na Mungu. Wakristo wengi tuna take for granted nafasi ya sisi kuwa watu ambao tunamwabudu Mungu, nafasi ya Mungu kuwa Mungu kwetu. Na mbaya ni kwamba mara nyingi Mungu anatujibu si kwa sababu tuna qualify, tuna fit vigezo, lakini anatujibu kwa sababu Mungu na sisi ni wanadamu, tuna makosa. Leo nataka nikupe changamoto ndugu mwenzangu, kama mimi ambavyo najipa changamoto kwamba tunahitaji kuwa na mahusiano, tujenge mahusiano na Mungu. Kujenga mahusiano na Mungu, au kama jinsi tu ilivyo kawaida kujenga mahusiano na wanadamu, lazima utengeneze ukaribu na wanadamu ambao unataka kutengeneza mahusiano nao. Ukiwa na mtu karibu, mkafanya mawasiliano ya mara kwa mara, mnaongeza kiwango chenu cha mawasiliano na cha mahusiano, mahusiano yenu yanakuwa. Kwa hiyo tujisogeze karibu kwa Mungu na tutengeneze kiwango cha mawasiliano ambacho kiko juu sana. Tufanye mawasiliano na Mungu mara kwa mara, tutatengeneza mahusiano. Tutapotengeneza mahusiano, mwisho wa siku unatengeneza uhusiano mkubwa ambao unakuwezesha wewe kutokuwa na umbali, kutokuwa na mipaka mikubwa sana mbele za Mungu. Kwa sababu watu wengi tunajiona tuko mbali na Mungu kwa sababu hatuna mahusiano na Mungu. Tunachokifanya tunakuwa tunataka one time need, yani tunasema tunakuwa tunataka tukutimiziwa mahitaji ya mara moja na kuondoka kwa Mungu. Tukiwa na mahitaji tunalia, tunamfuata sana Mungu. Tukishapata tunavyovihitaji hatukumbuki hata kusema shukrani, na hatukumbuki kuendeleza mahusiano zaidi na Mungu kwa sababu alitufanyia jana. Ila tunachokifanya ni kuondoka na kufanya mambo yetu. Hivyo ingekuwa wewe unamfanyia mtu vitu ambo alafu arudi kusema wala haonyeshi pressing yote, yeye anaendelea kuwa na maisha yake na akitaka tena anakuja. Ndio watu marafiki kwa ajili ya sasa. Pia hicho kipindi anataka tutengeneze mahusiano, na ndio maana Biblia inasema, Mungu jiepushe na uovu. Yes, sababu usio mwenye hekima pako mwenyewe, kamche Mungu je na uovu, ndipo kuwa afya mwilini mwako na mafuta mifupani mwako. Ili iweze kufanyika afya mwilini mwetu na mafuta kwenye mifupa yetu, lazima tujiepushe na uovu na hekima machoni petu, lakini kikubwa tumche Mungu ili tukaepuke na uovu. Unapomcha Mungu unaepuka na uovu. Na advantage ya haraka ambayo imeonyeshwa kwenye ile andiko, unapomcha Mungu utapata afya mwako na mafuta mifupani mwako. Kwa hiyo hii ni kusema watu wengi unaona wanakimbia sijui kwa ngurumo au wanakimbia sijui kwenye mzee wako, unaona wanakimbia sijui kwa bulldozer, unaona watu wengi wanakimbia. Sio vibaya watu kukimbia kote, nimewataja kwa sababu nawafuatilia na napenda baadhi ya mafundisho. Kwa hiyo watu wanapotea kote huku sio shida, lakini ishara ya kwanza kwamba watu wengi hawako mahusiano ya kudumu na Mungu, ndio maana wanakimbia kimbia huku na kule. Watu hao wangetengeneza mahusiano na Mungu wao binafsi. Hiki kiwango cha watu kukimbia kwenda huku kwenda tena ni kwamba ni watu hao wana rotate. Wachache sana wana na kitu sehemu A wanabaki pale sehemu A tena kusini, wengi ni wale wale. Akipata pale. Mungu atafutwi hivyo kama uganga au kama vitu sijui vitu gani, au kama mnatafuta madini au mnatafuta vitu ambavyo vya kusadikika somewhere huko. Mungu anatafutwa kwa ibada ya roho na kweli. Mungu anatafutwa kwa kuwa na nia ya kutengeneza mahusiano naye. Kuwa na nia ya kutengeneza mahusiano, anza kutengeneza mahusiano na Mungu, ishi mahusiano yako wewe na Mungu, then itakuwa afya mwilini mwako na mafuta mifupani mwako. Wengi wanakimbilia muujiza kwa sababu wakitafuta afya, hawajui kumbe matibabu yanapatikana kwenye mahusiano mazuri na Kristo Yesu. So next time ujue hilo. That's the challenge of the day. Amen.